Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wa uchumi wa nchi yetu. Sasa kwa mwaka 2018 benki ya NMB ilitengeneza faida kabla ya kodi ya shilingi bilioni 142, hii ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 3 kutoka bilioni 138 faida ya mwaka 2017. Faida baada ya kodi ilikuwa shilingi bilioni 98, ikiwa ni ongezeko la asilimia 4 kutoka shilingi bilioni 93 faida ya mwaka 2017. Sasa katika mkutano mkuu wa mwaka 2018 wa wanahisa, yani AGM, ambao ulifanyika tarehe 15 Juni 2019, wanahisa waliidhinisha gawio la shilingi 66 kwa kila hisa kutoka kwenye faida ya benki baada ya kodi ya mwaka 2018 ambayo nilisema bilioni 98. Hii ilikuwa na maana kwamba jumla ya bilioni 33 zinatolewa kama gawio kwa mwaka 2018. Hii nayo kwa kweli ni ongezeko la asilimia 3 kutoka bilioni 32 ambazo tulizilipa mwaka 2017. Kwa maana hiyo basi, kwa serikali ya Tanzania ambayo inamiliki hisa asilimia 31.8, gawio lake kwa ujumla sasa linakuwa hiyo bilioni 10.48 ambayo mwenyekiti ameiongelea, nayo ikiwa ni ongezeko la asilimia 3 kutoka gawio la mwaka 2017 ambalo tulilipa, ambalo ilikuwa ni bilioni 10.17. Lakini pamoja na gawio, NMB pia imelipa jumla ya shilingi bilioni 168.8 ikiwa ni kodi tofauti tofauti kama vile kodi ya mapato, kodi ya ongezeko la thamani, ushuru wa bidhaa na kodi nyingine mbalimbali. Mheshimiwa Waziri, haya ndio maelezo mafupi kuhusu gawio la benki yetu, benki ya NMB kwa serikali ya Tanzania kwa mwaka 2018. Naomba kuwasilisha. Asante.
Subscribe MCL Digital.